Timu ya taifa ya kriketi ya wanaume wasiozidi umri wa miaka nyumbani mwishoni mwa juma hili kwa maandalizi ya mechi za kufuzu kwa mashindano ya la kwanza yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 hadi 30 mwezi huu nchini Tanzania. Timu hiyo kwa sasa inafanya maandalizi katika taasisi ya kriketi ya India Omtex chini ya makocha wenye uzoefu wa hali ya juu.
Timu ya Kenya ya kriketi itakabiliwa na kibarua kigumu dhidi ya Uganda, Nigeria na Sierra Leone ikitafuta tiketi ya pekee ya kushiriki kwenye mashindano ya Kombe la Dunia ya ICC kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 itakayoandaliwa mwaka ujao nchini Sri Lanka. Kocha Josephat Irungu anaamini kuwa kikosi hicho kitafuzu katika mashindano haya ya Kombe ya Dunia kwa sababu ya maandalizi mema. Kenya itachuana na Tanzania kwenye mechi ya ufunguzi tarehe 23 mwezi huu kabla ya kucheza dhidi ya Sierra Leone na Namibia tarehe 25 na 26 mtawalia. Kisha itacheza dhidi ya Uganda na Nigeria iliyoshindwa na Kenya kwa mikimbio 11 mwaka uliopita wakati wa mashindano ya Kombe la Dunia daraja la pili barani Afrika. Mara ya mwisho Kenya kushiriki kwenye mashindano ya Kombe la Dunia ya ICC ilikuwa mwaka 2018 ilipobanduliwa kwa mikimbio 311. Timu ya Kenya ilichuana na Papua New Guinea katika mechi ya kuwania nafasi ya 15 na kushinda kwa mikimbio 14.